Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatoa shilingi bilioni 1 kuleta ahueni ya bei ya mafuta. Waziri wa Nishati January Makamba amesema ruzuku ya shilingi bilioni 100 itatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka mmoja wa fedha. Akizungumza bungeni, Waziri Makamba pia ameeleza kuwa serikali ishaanza taratibu za kuchukua crop nafuu na mikopo ya Benki ya Dunia WB na Shirika la Fedha Duniani IMF ili kuweka ahueni kwenye mafuta na bidhaa nyingine muhimu, na mchakato wa kupata mkopo upo mbioni kukamilika. Kwa wiki kadhaa sasa kumekuwa na shinikizo la serikali kuchukua hatua ili kukabiliana na kupanda kwa gharama za maisha kutokana na ongezeko ya bei ya mafuta. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa nishati January Makamba amesema ruzuku ya shilingi bilioni 100 itatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikalini katika kipindi kilichobaki cha mwaka wa fedha kwa sasa. Na taarifa kutoka huko Songwe, wauguzi katika kituo cha afya Tunduma wanatuhumiwa kusababisha kifo cha mtoto mchanga kwa mazingira ya uzembe. Mama wa mtoto amesema, nilipopata uchungu sikupatiwa huduma nzuri, wakaja wauguzi wanafunzi ambao hawakunihudumia vizuri licha ya kuwaita mapema. Mtoto alizaliwa salama, wakamchukua na kumrejesha asubuhi akiwa jeraha kichwani analia sana. Mkuu wa wilaya ya Momba Faki Lundalala ameagiza kuunda tume ya kuchunguza tukio hilo kwa kuwa sio mara ya kwanza kupokea malalamiko ya wananchi kuhusu hospitali hiyo. Ni taarifa kutoka huko Songwe, wauguzi katika kituo cha afya Tunduma wanatuhumiwa kusababisha kifo cha mtoto mchanga kwa mazingira ya uzembe. Na taarifa kutoka huko nchini Sri Lanka, serikali imetoa madaraka ya dharura kwa jeshi la polisi kukamata kuhoji watu bila kuwa na kibali, ikiwa ni siku moja baada ya maandamano kusababisha vifo vya watu 7 na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wamekosoa uamuzi huo wakisema kuna uwezekano madaraka hayo yakatumika vibaya. Maandamano nchini Sri Lanka yameendelea kwa zaidi ya mwezi mmoja. Wananchi wamekuwa wakiandamana kutokana na uhaba wa bidhaa muhimu zikiwemo mafuta, chakula na dawa. Maandamano hayo yalikuwa ya amani mwanzoni, lakini ghasia zimeripotiwa siku za hivi karibuni. Ni taarifa kutoka huko nchini Sri Lanka, serikali imetoa madaraka ya dharura kwa jeshi la polisi kukamata na kuhoji watu bila kuwa na kibali, ikiwa ni siku moja baada ya maandamano ya kusababisha vifo vya watu 7 na wengine zaidi ya 200 kujeruhiwa. Na taarifa kutoka huko nchini Uganda, mahakama ya kikatiba nchini Uganda mwaka 2022 ilimuita kamanda wa jeshi la nchi kavu nchini humo Jenerali Muhoozi Kainerugaba kajibu mashtaka ya kutangaza nia yake ya urais ilhali akiwa ni afisa wa jeshi anayehudumia. Kamanda Muhoozi ambaye ni mtoto wa kwanza wa Rais Yoweri Kaguta Museveni amepewa siku 10 za kuwasilisha utetezi wake baada ya kupokea wito huo. Ni taarifa kutoka huko nchini Uganda. Mahakama ya kikatiba nchini Uganda Mei 9 mwaka 2022 ilimuita kamanda wa majeshi nchini kavu nchini humo Jenerali Muhoozi Kainerugaba, mtoto wa Yoweri Kaguta Museveni, kujibu tuhuma za kutangaza nia yake urais ilhali akiwa ni afisa wa jeshi anayedumu. Na taarifa kutoka huko jijini Tanga, licha chuo cha ualimu Korogwe kutoa mafunzo ya teknolojia ya habari mawasiliano TEHAMA kama sehemu ya masomo, hakina huduma ya internet, hali hiyo inawapa wakati mgumu wanafunzi wa mafunzo wanapofikia kipindi hicho. Hayo yamesemwa na mwanafunzi chuoni hapo akiwa na wiki moja tangu wanachuo 724 kuhitimu stashahada maalum ya ualimu ya sayansi, hisabati na TEHAMA, ambapo wamekwenda kufundisha shule za sekondari. Mkuu wa chuo Hassan Ismaili amekiri kutokuwepo kwa huduma hiyo, akiweka wazi kuwa kompyuta pia ni chache tofauti na idadi ya wanafunzi. Hivi karibuni serikali imejenga maktaba ya kisasa chuoni hapo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 250. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga, licha ya chuo cha ualimu Korogwe kutoa mafunzo ya teknolojia ya habari mawasiliano TEHAMA kama sehemu ya masomo yake, hakina huduma ya internet. Hali hiyo inawapa wakati mgumu wanafunzi wa mafunzo kupata huduma hiyo. Na waandamanaji nchini Sri Lanka wamechoma nyumba 75 zinazosemekana kumilikiwa na wanasiasa 38 wakati wa maandamano ya kupinga mdororo mbaya zaidi ya uchumi kutokea nchini Sri Lanka.
Wizara ya Ulinzi nchini humo iliamuru wanajeshi kupiga risasi mtu yoyote atakayepatikana akiharibu mali ya serikali au kuwashambulia maafisa wa polisi wakati wa maandamano. Ni taarifa kutoka huko nchini Sri Lanka. Waandamanaji nchini Sri Lanka wamechoma nyumba 75 zinazosemekana kumilikiwa na wanasiasa 38 wakati wa maandamano ya kupinga mdororo mbaya zaidi ya uchumi kutokea nchini Sri Lanka. Na athari za COVID-19, kampuni ya uzalishaji wa magari ya Toyota imesema itasitisha shughuli za uzalishaji katika viwanda vyake nchini Japani kutokana na upungufu wa nguvu kazi na malighafi kusababishwa na marufuku ya kutotoka nje iliyowekwa Shanghai nchini China. Mji wa Shanghai umekuwa muhimu kwa viwanda utengenezaji wa magari duniani kutokana na ubora wa viwanda vya chuma ambayo ni malighafi kuu katika uzalishaji wa magari. Hii ni kampuni ya pili ya magari kutangaza kuwa itaathiriwa na marufuku ya kutotoka nje iliyosababishwa na COVID-19 nchini China baada ya Tesla kuripotiwa kupunguza uzalishaji katika kiwanda chake cha Shanghai. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Athari za COVID-19 katika kampuni ya uzalishaji magari ya Toyota inasema itasitisha shughuli za uzalishaji katika viwanda vyake nchini Japani kutokana na upungufu wa nguvu kazi na malighafi kusababishwa na marufuku ya kutoka nje iliyowekwa nchini Shanghai, China. Na taarifa kutoka huko nchini Ethiopia yazindua huduma ya mtandao wa 5G. Kampuni ya mawasiliano inayomilikiwa na serikali nchini Ethiopia iitwayo Ethio Telecom imezindua huduma ya mtandao ya 5G na kufanya nchi hiyo kuwa miongoni mwa nchi chache zenye huduma hiyo barani Afrika. Mkurugenzi mtendaji wa Ethio Telecom, Wife Tamru, amesema mtandao huo unapatikana na hotspot katika miji ya Addis Ababa kabla ya kupanuliwa na kuzunguka maeneo mengine nchini Ethiopia. Imeelezwa kuwa Ethiopia imelipa takriban dola milioni 40 sawa na shilingi bilioni 93 kwa kampuni ya Huawei ya nchini China kupeleka mtandao huo ambao unatarajiwa kuleta mapinduzi ya kimaendeleo katika sekta muhimu ya kama elimu na kilimo. Ni taarifa kutoka huko nchini Ethiopia imezindua huduma ya mtandao wa 5G. Kampuni ya mawasiliano inayomilikiwa na serikali nchini humo itwayo Ethio Telecom imezindua mtandao wa 5G na kufanya nchi hiyo kuwa miongoni mwa nchi chache zenye huduma barani Afrika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.